Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mara nyingine tena nimewaita hapa kwa ajili ya kuambia kazi za polisi tunazozifanya mkoani Dodoma. Nimeshasema hapa ni makao makuu ya nchi, lazima pawe safi. Usafi unaanzia Dodoma unakwenda kwingine. Na sisi tunataka kufanya usafi wa uhalifu. Mtakavyoona hapa tumefanya kazi ya operation ya vijana wanaouza mafuta kando kando ya barabara. Makosa haya ni ya kiuhalifu kama mnavyofahamu. Tumepoteza idadi ya vijana wengi. Juzi juzi nyinyi mnafahamu yaliyotokea jirani zetu hapo Morogoro na maeneo mengine, mwahi kuona Mbagala, maeneo mengine mwahi kuona Kagera baada ya ajali ya Morogoro. Sasa lazima tuendelee kuambia biashara hii ni haramu, haitakiwi. Vijana watafute kazi nyingine za kufanya, waache uvivu na kufikiria kwamba kuuza mafuta barabarani ndio kazi. Tuna vituo vya mafuta ambavyo vimeidhinishwa kisheria, hivyo ndivyo tunavyotaka vifanye kazi. Vijana wajielekeze nguvu zao kwenda vijijini. Tuna maeneo makubwa Dodoma ya kufanya kazi na kuleta tija kwa vijana ambao wanataka kujishughulisha. Wale ambao hataki kujishughulisha tutawashughulisha kwa njia ya sheria. Narudia, wale wasiotaka kufanya kazi tutawashughulisha kwa njia ya sheria, kwa sababu tumeona namna nchi inapoteza nguvu kazi, inapoteza nguvu kazi. Serikali inalazimika kutumia madawa bila kutarajia ambayo tungeweza kuyazuia. Sasa tunataka kuambia vijana waachane na kazi. Vijana waliokamatwa na range kati ya miaka ya mtu mzima 18 mpaka 34. Ni nguvu kazi, wana nguvu ya kutosha ya kufanya kazi baada ya kuingia kwa mafuta, na ni hatarishi. Mafuta haya yanatumika kwenye uhalifu na wanayafanyia biashara kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ni hatari kwao, ni hatari na kwa watu wengine ambao hata mafuta hayahusu. Hata wanaoyauza au kwenda kuyachukua, hata baisikeli hawana. Sasa tunaona hiki ni kitendo cha hatari. Matukio ya moto unaotokana na petroli, unaotokana na dizeli ni mabaya, yanagharimu nchi bila sababu, na sisi kama vyombo vya dola lazima tushughulikie. Kwenye mitaa kuna watendaji wa mitaa, kwenye vijiji kuna watendaji wa vijiji, kuna watendaji wa kata. Wote wana matukio yanafanyika kwenye maeneo yao. Tunafikiria wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, wa mitaa washughulike nao, watusaidie, wasiachie jeshi la polisi, kwa sababu hivi vitendo vinafanyika kwao. Kwa hiyo sisi tumekuja na mausaidizi wilaya zote za mkoa wa Dodoma wako hapa, mtawaona. Tumekuja hapa waonyeshe vitu ambavyo wamekamata kwenye wilaya zao, na ndio malengo ya mkoa wetu wa Dodoma, kwamba tunataka tusafishe kila kona na watu waache kununua vya mafuta kwenda kukaa nayo kwa makazi yao. Anayenunua anajazwa kwenye kituo cha mafuta, anaondoka kama ni pikipiki. Madhara ni makubwa na inatokana na watu sasa kwa vyombo vya moto kuongezeka, imepelekea watu sasa kununua mafuta kuonekana kwenye mitaa. Lakini kuna madereva ambao wana njaa, madereva njaa, wanapewa mafuta wanauza. Inawezekana hata magari ya umma nayo yanapewa mafuta wanauza. Sasa tunataka kupambana na uhalifu wa namna hii, watu wafuate sheria. Kwa mfano, jumla ya watuhumiwa 45 tumewakamata kwa matukio ya kuuza mafuta. Petroli, kutokana na msako uliofanywa hivi karibuni kuanzia wiki hii, juzi na jana mpaka leo hii tunaendelea, tumekamata jumla ya watuhumiwa 45, tumekamata petroli lita 2118, lita 2118 za petroli. Diesel tumekamata lita 2327, na tunawaonyesha kwa mfano wilaya Mpwapwa tumekamata watuhumiwa 7 ambao wa kwanza ni Happiness Mtikwa miaka 44, mkulima na mkazi wa Pwaga, na wenzake 7 wako hapa. Wilaya ya Chemba tumekamata watuhumiwa 5. Hawa katika wilaya ya Mpwapwa tumekamata lita za petroli 70 na kiasi cha dizeli lita 404, watuhumiwa 7. Chemba tumekamata watuhumiwa 5.
Na wote walikuwa wanafanya biashara mafuta ya petroli pamoja na dizeli bila kuwa na kibali. Ona petroli lita 101, dizeli lita 640. Hii ni wilaya ya Kongwa na OCD wa Kongwa ni huyu ndiye amefanya kazi hiyo. Wilaya ya Mpwapwa imepata lita za petroli 70 na lita za dizeli 2300, no, sorry. Lita 70 na dizeli 404. Unazoona hizi Mpwapwa, na huyu ndio OCD Mpwapwa. Kondoa. Wilaya ya Kondoa. Wilaya ya Kondoa imekamata watu wawili, watuhumiwa wawili. Hizi ni lita 660 za mafuta ya petroli. Naona petroli hivyo hatari. Lita 660 ziko kwenye makazi ya watu, na watu wapo, wenye vitu wa mitaa wapo, watendaji wapo, wanaona hali hii, mambo mabaya yanatokea, kitu tunaanza kushangaa yametokeaje. Kwa hiyo watusaidie. Naona hapa mapetroli haya. Naona petroli zinawekwa kwenye madumu. Wanaweka petroli kwenye vidumu. Angalieni vidumu hivi vinakaa petroli. Hivi ni vidumu vya petroli. Sasa hivi vinaweza kutumika mahali popote na likaleta madhara. Petroli mnaiona ile. Mimi nasema sina hakika kwamba mafuta haya yanatoka kwenye sheli. Nasema kuna vyanzo mbalimbali. Wanaweza kuwa ni madereva wanaopewa mafuta kwa ajili ya kusafiri, wakafika njiani wanataka kupata ziada, wakauza, wakadanganya waajiri wao. Kwa hiyo sina ushahidi kwamba anatoka kwenye vituo vya mafuta. Lakini sheria za vituo vya mafuta zinafahamika. Anaingia na gari na kunywa inaondoka, hatufikiri kwa kwamba atapewa ziada. Ndio maana tunasema kuna madereva, wanaweza kuwa na madereva wa magari binafsi, wanaweza kuwa madereva wa serikali, wakawa na mafuta ya ziada na wakauza, ndio wanaopelekea hivi. Ndio maana unaona vidumu vinakaa barabarani, wanaonunua ni akina nani? Maana yeye kama anataka kuuza, anajua hapa mauzo mafuta yanauzwa, atashuka atauza. Sasa ukimkamata sisi dereva anauza, na nimeshawaambia mausudi, wakimkamata dereva anauza, sisi tunamwambia mwenye gari aje achukue gari tushughulike naye. Kwanza atapoteza ajira, lakini tumshtaki pia afungwe. Huu ni tunasema ni mwanzo. Tutakapokuwa tunakwenda kwenye kijiji au kwenye mtaa, tunakuta biashara inafanyika, tunaamini viongozi wanafahamu. Kwa hiyo baadaye kwanza pamoja na wale tutakaowakamata na pia viongozi wa mitaa hiyo lazima tuwakamate, tushughulike nao. Hatuwezi kuwa tunapambana sisi watu wanaona, halafu madhara makubwa yanatokea, kila mtu anashangaa yametokeaje, wakati wao ndio wanatakiwa aanze kuangalia. Pale kuna kamati za ulinzi wa usalama za mitaa, kuna za kata, wao ndio wanatakiwa waanze kuangalia vitu hivi badala ya sisi kwanza au watupe habari. Kwa hiyo wao ndio wao wa kwanza kuzuia kabla ya polisi kuja. Angalieni madumu yote haya yanakaa kwenye makazi ya watu, ni hatari. Watu watafute kazi za kufanya, waachane na biashara hii. Vituo vya mafuta tunavyo vya kutosha, waende kununua kwenye vituo vya mafuta na yale wanaoweza kuyatumia, sio kukaa nayo kwenye makazi. Madereva warafi wanaokwenda kuuza mapetroli na wale wenye vituo vya mafuta ambao hawazingatii sheria za kuuza mafuta pia tutaangalia nao tuone kuona tutachukua hatua gani. Kwa hiyo tunaomba nyinyi waandishi wa habari muendelee kutusaidia kuhabarisha wananchi, watu waelimike. Nchi inapoteza watu, nchi inapoteza nguvu kazi, lakini watu hawataki kuwa na uelewa kwamba hiki ni hatari. Hii ni hatari kubwa, kukaa na mafuta ndani ya nyumba. Matukio tumeyaona, tujifunze kutokana na matukio yanayotokea nchini. Tuachane na biashara hii, hailipi. 20 imekamatwa maeneo ya mnadani. Huko wapi? Eneo moja inaitwa Chinuguru, wilaya ya Chamwino, ambao hawa wanategea kwenye minada. Alikuwa akinywa pombe, kwa hiyo anatumia fedha hizi kama fedha halali wakati ni haramu. 1,920,000. Gongo naiona ndio nimesema gongo hapa lita 8, lakini tuna bangi, nimeshaonyesha hii hapa bangi na rizla za kupunguza makali wanapovuta, lakini hakuna kupunguza makali hapa, ni kuongeza makali. Hii ambayo haijawahi kunani, haijasokotwa, hii hapa unaiona haijasokotwa.
Hii kompyuta hii eneo la Puhungu naye tunajua imeibiwa, aliyeibiwa naye tunamtaka aje aone hapa. Tunaanza kufuatilia, kuna baadhi ya nyumba za wageni zinaanza kutumika, tumeanza kuzijua, hatuwezi kuzitaja hapa, lakini tumeanza kuzijua baadhi ya nyumba za wageni. Wanakwenda pale wanajifanya wamepozi, wanakunywa, lakini pia wanafanya biashara hiyo ya ngono. Lakini tunazifuatilia na tumeshazijua, na muda tukipata tutawajulisha na tutahabarisha. Lakini tunashukuru kwamba pale sasa pako safi, na waandishi wa habari muende mkaangalie pale kama pale wanaita CDA kuko safi. Changudoa saizi wako wanakata shamba, wanalima, wazalishe ili nchi iweze kupata mazao ya kutosha na chakula cha kutosha, baada ya kutegemea kuuza miili yao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.